Kikubwa kabisa cha kwa nini haya maji yanapungua kiasi hiki, shida moja kubwa inayoongezeka hapo ni kilimo ambacho hakizingatii uhifadhi wa maji. Kuna mashamba makubwa sana ya mpunga kule maeneo ya Mbarali, ukienda kule Chimala na maeneo mengine, wanatega maji ya mito, hasa ukiwemo huu mto Ruaha. Maji mengi yanachepushwa kwenda kwenye mashamba, yanatumika kwa kilimo cha mpunga, lakini hayarejeshi yanapokuwa hayako kwenye matumizi ya kilimo, hayaachiwi yakarejea kwenda kuingia kwenye mto Ruaha ili yaweze kuja huko kwa ajili ya kunufaisha wanyama, lakini na uzalishaji wa umeme. Kwa ndio maana serikali iliona kwamba basi ianzishe miradi mbalimbali ya kilimo bora ambacho kitahifadhi haya maji wakati hayatumiki, basi maji hayo yanaachiwa kurudi kwenye mkondo wake ili yaweze kufika mto Ruaha, lakini yaende mpaka kule Mtera kwa ajili ya uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo hizo ni harakati ambazo serikali imefanya na nyingi zilifanyika mwaka 2005 hapo mpaka 2008 na kuwapunguza wafugaji ambao wana mifugo mingi.
Sisi kama wanamuziki tunajua kupitia muziki tunaweza kutangaza utalii, na sauti za muziki mnajua zinafika mbali sana. Hifadhi wanyama ambao wako katika hifadhi nyingine, wengine sehemu zingine hawapo. Kwa mfano leo tumeona wanyama wengine hawa wanaitwa kudu. Kudu tuliowaona hapa hatujawahi kuwaona sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetufurahisha sana, na tuna washauri wa Tanzania wengi waweze kutalii.
Waomba wasanii wenzangu, wanamuziki wenzangu, hebu tupunguze kidogo nyimbo za mapenzi, tupunguze kidogo nyimbo ambazo hazina uzalendo. Tuhamasishe sana uzalendo. Kuna vitu vinatokezea, vitu kama hivi. Unaona hawa watoto wetu ni watoto wetu wa kuzaa, wale wanaitwa Panya Road, ni watoto wetu, wajukuu zetu. Tuimbe vitu kama hivyo, hizo ndio nyimbo za kizalendo. Tuimbe nyimbo za kusifia hifadhi zetu, unaona eh? Kwa hiyo niseme kwamba niwaambie hata wasanii wenzangu wasio kafikiria kwamba gharama za huku Ruaha wapi ni kubwa kama wanavyofikiria.
Wewe unaniangalia, mlete mtoto wako, mlete kijana wako, wote tujue kwamba Tanzania inakaaje. Tuhusishane katika vitu hivi ili kuweza kujenga Tanzania yetu.